Sarafina, Sarafina, Sarafina jamani, ngoja tumpigie makofi hii.
Umeua, umeua, umeua.
Sasa hii ndio imekuja kuifunika. Ni upo nini? Nipo nyonyo, nipo titi. Yaani hii ni juu ya ile sasa.
Nyie sasa ndo mashabiki mnaamua.
Yaani haya ndio mambo sasa ndio tunataka. Yaani unatoa kitu juu ya kitu. Yaani unajivunjia rekodi zako mwenyewe.
Kila kitu. Absolutely.
Mwenzangu nilikuwa sijui kwamba na wewe mwenzangu.
Mwenye nilikuwa sijui.
Nilikuwa sijui kwamba na wewe Msukuma, lakini
Kuna habari gani?
Sivumi lakini.
mimi nilikuwa najua ukanda huu tu wa kwetu tuna wa
Kwani kuna habari gani?
Watu tuna siri nyingi.
pwani. Hatari. Ndio mambo yako hayo kumbe. Umo. Kwenye vigodoro
Hujaniangusha.
Mambo iko huko.
tukikupeleka umo.
Kama ni Msukuma hujaniangusha kabisa.
Kwani hujaona?
Nimeona
Msukuma yuko vizuri.
neno lako ile sema gete gete ndio hiyo hapo.
Hatari sana.
Nakwambia shika.
Sarafina, kwanza hongera.
Hongera sana.
Hatujaonana ingawa una deni na mimi.
Asante sana.
Unalikumbuka deni lako?
Nakumbuka.
Unalikumbuka? So umeniletea?
Basi farha.
Tutajadili wenyewe.
Kwa kweli.
Sawa, hongera.
Asante.
Naona levels zinaenda.
Yeah. God is good.
Na unatufanya tuendelee kuwa proud binti yetu.
Hawa dada kwenye video hii ni wa Tanzania?
Oh.
Bwana, hebu subiri. Mbona wewe usije ukaomba namba wewe?
Wasukuma na wenyewe ni Wasukuma.
Maana nasikia una ngoma yako. Sasa hao ni Wasarafina. Wewe ile ngoma yako unataka kutoa, ile ngoma yako unataka kutoa si unaye nani?
Ah, mimi nimeuliza Mama Itha. Oh.
Anatosha.
Ah, sawa. Vizuri.
Anatosha.
Kura zimetosha kabisa.
Sawa, nimesema levels, naona nadhani show yako ya kwanza ya kimataifa ilikuwa ile Dubai Expo, ambayo ilikuwa ya kinchi nchi ya kiserikali kuwakilisha nchi.
Yeah.
Lakini kwa maana ya show ambayo niseme ya kibiashara ndo zile tuzo za ilikuwa ndo Sound City.
Tuzo. Sound City Music Awards, yeah, MVP.
Yes, Sound City. Ehe. Na ukaenda uliua sana. Yaani sisi tulikuwa tunasema jamani, huyu ndo huyu Sarafina wetu, ndo huyu binti wetu ambaye tunamlea hapa, tunamkuza.
Asante. Ndo mimi.
Ndo anafanya yale mambo, watu wakawa wanaanza kukufananisha sijui na Beyonce, sijui na yaani mafananisho yalikuwa mengi sana. Hebu tupe experience na ulipataje ile nafasi?
Mi nafikiri kuhusu kupata nafasi, nafikiri tu unajua sasa hivi hata wadau wa muziki na hao watu ambao wanaorganize hivyo vitu, macho yao yapo kila mahali sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri, mi sidhani kama tuli apply au tulisubmit kazi, sidhani. Lakini nafikiri tulipata hiyo nafasi kwa sababu sasa hivi dunia imefunguka zaidi, watu wanakuwa wanaona. So kazi yako inakuwa inakuongelea. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu niliweza kupata hiyo nafasi. Na experience ilikuwa nzuri na kuna vitu vingi sana nimejifunza kule kwa kweli kuhusu mziki wetu, na mziki wa kule tuliokutana nao, kwa nini wale wanasonga, kwa nini sisi bado tuko safarini lakini hatujafika. Kwa kweli kuna mambo mengi sana ya kujifunza kule.
Okay, kabla hujaniambia hili swali litafuata, lakini turudi nyuma, mawasiliano yalikuwaje? Yaani ilikuwaje ukajikuta wamekupata na umeenda kuperform? Yaani mawasiliano yenu.
Honestly, mimi nilikuwa hata sijaanza kuwasiliana nao. Nilikuja tu niliona kwa sababu walikuwa wanatoa ile list ya nominees. And then nikajikuta tu jina langu liko hapo. Kwa niligundulia Instagram. My name ilikuwa kati ya wale nominees ambao walikuwa, yeah.
Okay.
So I found out like that. Ndo wakatuma email kwa ajili ya kunipa hongera na vitu kama hivyo, na pia tukaanza sasa mawasiliano nao.
Yaani wale mnaoenda kuperform pia mnakuwa nominated? Yaani kwamba list ya majina alafu watu wanachagua huyu ndo aende huyu asiende.
Yes. No, no, no. Unakuwa nominated lakini performance is a different thing.
Oh, ulikuwa nominated kwa nia ya tuzo.
Ehe. Ehe, lakini sisi pia tuliongea nao baada ya kuanza yale mawasiliano, tukaongea nao kwa ajili ya kupata nafasi ya kuweza kushiriki kule physically na kuweza kufanya performances.
Okay. Aha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu pia walikubali, wakanipatia hiyo nafasi, nikaweza kufanya maajabu ndio yafanya.
Mimi huwa nasimama kwenye majukwaa mbalimbali kuzungumza.
Yeah.
Na kitu ambacho zamani wakati naanza, ile ndo naanza yani kusimama kwenye jukwaa, hapo kuna watu 200, 500, 2000 wanakusikiliza. Mwanzo kuna kale kahofu ambako nilikuwa nakapata. Lakini sasa hivi ukinipeleka kwenye sehemu ya watu 50 naweza nikawa yani vibe inakuwa ndogo. Lakini watu wakiwa wengi ndio mimi ninapata nguvu, nasikia raha, unakuta vitu vinakuja tu, unaongea na vitu kama hivyo. Kwako ilikuwaje? Yani kwa pale kwenye ile stage ukiangalia kule unakuta watu kibao na sio uliowazoea wa Tanzania. Ilikuwaje pale unapotokea tu pale mbele?
Kusema kweli, nilienda nikitegemea kabisa kwamba experience itakuwa tofauti kabisa kwa sababu Kwanza kabisa audience ambayo nimeenda kuperformia ni audience ambayo haiongei Kiswahili na haielewi Kiswahili. Na bahati nzuri au mbaya, sound yetu kidogo bado inapambana kufika kule. Ukweli, honestly speaking, hatujafika kwa sababu pia hata wao pia industry yao imeanza muda mrefu na tayari ina miaka mingi, yani inawezekana wao wakawa kaka zetu au dada zetu wametuacha mbali sana.
Tunajitahidi lakini bado hatujafika.
Lakini ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu unajua unaenda pale, wewe kwanza ni sura ambayo wanaiona kwa mara ya kwanza, alafu sound pia ndo, yani sio kitu ambacho they're familiar with. To be honest, mimi tangia nimefika kule Nigeria, yani kusikia nyimbo zetu ni kidogo sana.
Nadra
Wanapiga nyimbo zao sana sana, unless kama ukimsikia mtu kule labda ameshirikiana na msanii wa kule.
ndio itapigwa.
I think, yeah, I don't know, lakini mi ndo kitu ambacho nime observe tangia nimefika, tangia airport mpaka naondoka.
Umejifunza nini katika hilo?
Kwa hiyo it was hard, lakini nafikiri pia ile audience, unajua kuna watu wengine walikuwa wanauliza mbona kama watu walikuwa washangilii, sio hawashangilii. Of course it's something ambacho kwanza sound kidogo bado they're not very familiar with, wako familiar sana na Afrobeats, alafu vile vile Kiswahili they don't understand. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia hawanifahamu.
Hapo hawakufahamu, kwa hiyo wanakushangaa kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapigo mara tatu.
Wanakushangaa huyu nani?
Yeah, exactly.
Wanakuja kukuelewa tayari ndo unamaliza.
Tayari ehe. Lakini mi nashukuru kwamba unajua ukiachana na hivyo vyote, people relate to energy. Energy, it doesn't matter unatokea nchi gani au walisha kuona au ni nini.
Yeah.
Kwa ile presentation nzima ambayo nilienda nayo mimi, unajua ukijua kabisa kwamba kuna shida hii na shida hii, kuna changamoto hizi, lazima kwingine kote ugongelee. Kwenye fashion kwa kweli I made sure kwamba niko vizuri, hata kama hunijui utaniona, utaniona tu.
Yeah, kabisa. Huko uko vizuri kwa kweli.
Hata haja kujamwambia, mwambie umependeza.
Yeah, by the way umependeza
Asante.
Amependeza.
sana na kimsingi ni tumekubaliana nitamshonea suti.
Yeah, of course, of
Yeah.
Ah, pale ofisini kwako.
course. I got you.
Tumeshaongea nitakushonea mdogo wangu na
Ah, okay.
I got you.
umependeza sawa.
Thank you. Kwa hiyo nikahakikisha kwamba hata usipokuwa unanijua yani you will the attention, yes.
Takujua kwa mavazi yako. Maua yale.
Exactly. Alafu hata stejini the energy ya performance, most of them unakuta unajua ni hyping type of performance, lakini mimi mara nyingi I'm a choreography person, nacheza.
Yeah.
So unakuta hata mtu haelewi lugha unaongea una nini, anasikia tu kwamba mziki una vibe, alafu anakuona na wewe unaenda, so they're just like, they're
Lakini anakuelewa.
Kuna steam fulani unatakiwa uwe nayo kabla hujapanda.
vibing with you. Steam? Hapana. Ukimaanisha nini? Kwamba natakiwa
Yaani labda uchangamke, ushtue kidogo nini.
Labda
mimi hapana, mi sijawahi. Nafikiri mziki tu kwangu mimi ni steam tosha. Yaani nikishasikia mziki nachanganyikiwa.
na unafanya mazoezi?
Eh?
Unafanya mazoezi? Yaani kwa maana gym nini, yani unakimbia kimbia.
It's been
Maana hiyo energy ulionayo, yeah, una pumzi sana.
Unaacha pumzi.
Yeah, I feel like mimi siko very consistent kwenye mazoezi, niseme tu ukweli, lakini najitahidi kufanya mazoezi, lakini sio kwa jinsi watu wanavyoona kwamba ni Sarafina basi huyu analala gym, anaamka gym. Hapana, sio hivyo.
Kidogo kidogo.
Yeah, sio sana. Yeah.
Okay. Sawa, twende.
Nafikiri jeans za Kisukuma pia zinasaidia. Unajua Wasukuma
Asante, asante,
Usukuma ule.
tunakula ugali.
asante sana.
Maana Wasukuma mnakuwaga mnalima, mko wengi pale, nakwambia watu kama 50 hivyo wanalima na
Wabeja sana. Maksudi
Unajua, you
ma vibe yani.
na ugali unaandaliwa huko.
know?
Nasikia raha sana nikisikia kwa sababu mtoto wangu ni Msukuma.
Yeah, of course, mjomba wetu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
You're lucky.
Sasa tuende kwenye project yako mpya. Zinduna tumeiona, kwa kweli ni wimbo mzuri. Kuna kama ulivyosema wewe ni mama fashion. Haukai nyuma kwenye fashion. Yaani mimi huwaga nasubiri ngoma zako nione leo umevaaje.
Of course.
Au Sarafina leo ana perform, leo anatokeaje. Unajua hiyo pia ni kitu ambacho ni brand inakutengeneza kwa maana ya mtu anakuwa na hamu ya kukuona na vitu vya namna hiyo.
Yeah, absolutely.
Yeah.
So basically, leo nimekuja nina jambo zito kidogo zaidi tu ya Zinduna. Naachia project zangu tatu leo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa naandika 3.3.3, maana yake kwamba ni project tatu, tarehe 3 mwezi wa 3, ni siku ya 3 ya Malkia wa Nguvu.
Oh, nice. Alafu ni 23.
Yeah, 2023.
Yeah, 2023.
So it's a blessing. Kwa hiyo Piece ya kwanza kati ya zile tatu ndo Zinduna ambao ni hii hapa, na inapatikana katika digital platform zote sasa hivi, na video yake ndo ambayo imetangulia, iko YouTube pia.
Aha.
Ukisearch pale Zinduna Phina you get it. Na zingine zote pia ambazo ni Smile pamoja na Rara zinapatikana.
Rara.
Rara. Yeah.
Sawa, utatuambia vizuri kuhusu hiyo Rara na nini.
Okay.
Lakini kwa kweli nimeipenda sana hii video na ni mahadhi fulani hivi ya pwani ya na mavazi yenu jinsi mlivyovaa, wewe ulivyovaa kama unajua kale ka kipindi kakubwa ni Uhindi fulani hivi, Uarabu ya hivyo.
Yeah.
Nani ame design hizi mavazi yenu?
So stylist wangu mimi ni Raquel Stylish.
Okay.
Raquel ndo ananivalishaga sana, hata ile nguo ya maua maua nilofanya nao Sun City, hata performance hizi videos pia anakuwa ananivalisha.
Yale maua yale ya.
Ni she's very creative, na kwa sababu mimi pia I'm very daring, yani kwenye fashion, yeah, mimi na uthubutu sana.
Unathubutu. Uogopi.
Yeah, siogopi hata kidogo.
Okay, sasa Sarafina, sasa hivi tunaona umebadilisha jina, umetoa Sara ile.
Yeah.
Yaani kama mimi Kija Kazi, lakini sasa hivi Kija.
Yeah.
Ile kazi imeondoka. Kwa nini?
Okay, so huo ni uamuzi ambao tulifanya mimi na timu yangu kulifupisha jina kwa sababu kwanza kibiashara Sarafina tayari yupo kwenye entertainment industry.
Yeah.
Kwa mtu hata ukimtajia haraka haraka anajua tu South Africa. Yani hiyo kibiashara kidogo inakuchelewesha. Alafu kitu kingine ni it's easy kwa mtu kutafuta tu Phina hata kwenye social platforms na nini kuliko kuanza Sarafina akosee spelling afute. Yani watu wengi wanaona shida.
Yeah.
Ya, mimi nachoka bana.
Umechoka tayari.
Kweli.
So basically, yeah.
Hii ni project ya ngapi tangu umeanza career?
I cannot count. Ay, it's hard. Lakini kwa mwaka huu ndo ya kwanza.
Anyway, yani point yangu ilikuwa ni moja tu kwamba Sarafina yule wa chuo kwenye maelimu elimu kule umeingia kwenye industry na vile kitu nana you see changes to which extent kwamba kumbe sikukosea kuwa kwenye tasnia.
Yeah.
Yani nazungumzia mabadiliko ya kimaisha. Maanake lazima tuangalie hiyo aspect. Maanake unaweza kuwa mtu ambaye ni famous lakini ukija kupima mwenyewe binafsi kwamba mbona anafanya kazi nzuri sana, mapokeo yake ni mazuri, naanza kutoka pengine kwenda kwenye nchi fulani fulani. Maanake sidhani kama yani aspect yangu kutoka kwenda kwenye tuzo somewhere, kualikwa somewhere, kufanya mziki mzuri kama hivyo, video nzuri, lakini unafikiri tayari ni maisha yako, yani maisha yako unayaona maisha yako.
Yeah, definitely inanionyesha kwamba nipo yani ramani au direction inayoelekea so far so good. Hatujafika, lakini hatupo tulipoanzia mwanzoni, which was really a struggle. Lakini sasa hivi naona kuna mwanga.
Yeah.
So basically naweza kusema kwamba I feel like I'm living and I'm following my purpose. Yeah.
Nikikutazama mimi binafsi kwa jinsi unavyofanya na hasa kwenye hii video ambayo imekuja sasa hivi hapa Zinduna, sio?
Yeah.
Naiona tumeipenda. Mimi binafsi nimeipenda kwa sababu nasema tumeipenda kwa sababu Kija pia kaipenda, kwa sababu tuko wawili tumeipenda.
Yeah.
Na imani itapendwa zaidi. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo hii inakwenda, mimi ninavyoitazama inakwenda kwenye international platform kubwa sana.
Yeah, sure.
Amen.
Ukiitazama kwa sababu ina cross culture nyingi sana au pengine tamaduni za population kubwa.
Yeah.
Nazungumzia Afrika, unaweza kaenda sehemu fulani ikawekwa pale, hata kama mtu hajui Kiswahili lakini akisikia sema hii inawezekana hawa labda ni nchi fulani huko magharibi magharibi, vitu kama hivyo. Na ukiangalia mziki wa kimataifa, watu wanaangalia kwa jicho la kimataifa.
Yeah. Absolutely.
Kuna deal zozote ambazo pengine unategemea kutokana na hii kwa jinsi, kwa mtazamo wako? Sasa mimi nishaiona, wewe kwako unasemaje? Kwa sababu lazima pia kazi yako ipende.
Yeah, naipenda, naikubali na I believe kwamba kwa sababu ya mambo uliyoelezea pamoja na context nzima ya project hii, definitely we're looking to attract vitu kama hivyo, vitu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo I'm not gonna be very specific, lakini ukiyafanya kazi lazima uwe unajua kabisa kwamba kuna mahali inaweza ikanipenyeza mahali fulani nikapata kitu fulani, inakuwa hivyo, lakini I see that kwenye this video as well.
Sawa, nimekuuliza pia hilo swali hilo kwenye nyimbo ambazo zinadumu sana na pengine zinakubalika kwamba ziko katika levels za kimataifa, ni classic songs.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tuko na dada yako hapa Stara, tukapiga wimbo wake mmoja hapo wa miaka 10 na 3
All right.
13 iliyopita.
Yeah.
iliyopita, lakini bado ule wimbo bado unaishi. Umeelewa vizuri? Research ina nafasi gani katika kazi yako?
Research na nafasi kubwa sana kwa sababu unajua ukikuwa unafanya vitu bila research utakuwa kama vile unaenda blindly. Lazima uresearch, lazima uobserve, lazima ujue. Ukishafanya hivyo, when you have that information, then you know how to move ili uendelee kusonga mbele. Ndo kama kwa mfano, it was very important for me and my team kwenda Sound City so that niweze kuobserve, tuweze kuobserve what is happening, what is nini kinachezwa, kwa nini sisi hatufiki huku, kwa nini, yani vitu kama hivyo. You need to observe and get that information ili uweze kujua, okay, now I'm back in the studio, I'm creating music, which direction, how do I move ili tuweze kusolve hilo tatizo.
Audience inataka nini?
Exactly. So research na nafasi kubwa sana. Yani mi naona bila research, literally you're moving blindly and that's not good.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, project tatu, hii ndio ya kwanza tumeiona Zinduna na tumesikia hata message yake iko kwenye mahaba mahaba.
Yeah.
Yeah. Hizi mbili zingine ambazo zimebaki ni mahaba pia.
Pia nazo ni mahaba. Pia nazo ni mahaba.
Umesema ni nini na nini?
Smile na Rara.
Smile na Rara.
Lakini Rara
Rara ni nini?
ni so baadaye when people go to listen watasikia inaongea, lakini Rara sio kwamba eti ni inamaanisha kitu specific, lakini ni kama melody tu fulani ambao na
Aha. Ni neno la umelitoa wapi?
sio neno in such, yani ni like, ni kama kibwagizo
Yaani kama
Kionjo.
kibwagizo kio.
fulani tu.
Ndio, umekitoa wapi? Ulikisikia wapi? Yaani au kilikuja tu?
Wakati tupo studio, actually hiyo ni kazi ambayo nimemshirikisha msanii mwingine ambapo sio saa hivi.
Ambaye hutaki kutuambia. Ehe.
Ila kwa watu ambao wameshaisikiliza, kwa sababu inapatikana katika digital platforms tayari, I think they already know. Lakini ni nyimbo tu ya mapenzi ambayo tulikuwa studio, then we start vibing na tukaona kwamba tutafute kitu rahisi ambacho watu wanaweza tu waka vibe nacho.
Na kitaenda.
So Rara came out like that.
Okay, turudi kwenye Zinduna. Unafikiria kufanya Ndometa remix? Na sawa, it's too early, lakini inawezekana kwenye kichwa chako unafikiri ni vizuri pia kuwaza mbele.
It's too early for that. Okay.
Inawezekana mimi nimewaza mbele, lakini nikwambie tu kwamba dada yako mwanamuziki, dada yako kimuziki, nadhani hata kiumri, Mwasiti amenitumia ujumbe hapa.
Okay.
Ya, yeye anatamani sana ufanye remix na Mama Khadija Kopa kwa huu wimbo.
Okay. Nafikiri Mama Khadija Kopa ataupata ujumbe live and direct, and that will be an honor.
Ata ya ehe. Lakini unaweza ukafanyia kazi kwanza wewe hiki ambacho yeye ameshauri labda.
Yeah.
Ehe, ukamtafuta mama yako, naamini una ndoto za kufanya naye kazi.
There's no harm in trying kabisa. Absolutely. She's a legend.
Ehe. Ya, lakini amemalizia Mwasiti kwa kusema anakupenda sana.
Oh, thank you.
Ya.
Thank you, sis.
Kwa hiyo yeye amempoint Khadija Kopa kwa sababu amebobea sana kwenye mahadhi ya
Mahadhi
Yeah,
pwani.
hayo ya, labda na atajifunza pia kitu.
hey, exactly. Yeah, kabisa.
Kwa sababu yule ni legend ya.
Yeah, can never go wrong. Kabisa.
Sio kwamba pengine angechanganya na jinsia ya kiume.
Sasa haya ni mawazo ya Mwasiti, haya ndio ya kwako wewe sasa.
Na mimi mawazo yangu hayo.
Au ulikuwa unahitaji Mzee Yusuf?
Sio lazima Mzee Yusuf, hata ungemchukua ka telefoni. Mimi bwana napenda kumtania jina la ka telefoni ya Kasim
Kasim Mganga.
Okay, yeah.
Mganga. Na yeye hizi anaziweza. Anyway ni maoni
Yeah, ni
Ya, ni mawazo,
tu.
mapendekezo, ni mapendekezo.
Kila mtu anaona anavyoona.
lakini hayo ndo mawazo.
Yeah.
Okay, baada ya kusoma ujumbe wa Mwasiti nimepata kitu. Tuko kwenye mwezi wa wanawake, unajua Malkia, mwezi wa
Yeah.
Mwezi wa 3.
Malkia. Mara nyingi mwezi wetu nakwambia tunatamba hatari.
Mwezi wetu. Yeah.
Mara nyingi, na mwaka jana by the way ulifanya vizuri sana.
Thank you.
Yaani ulifanya kazi nzuri sana kwenye stage pale.
Asante.
Yeah. Sasa mara nyingi sisi wanawake kukomplimentiana sio kitu rahisi, hususan ambao mko kwenye industry moja.
Of course.
Yaani mtu anaona kwa nini huyu atafanya kitu cha kukatisha tamaa na nini, lakini nimeona utofauti kwa Mwasiti, na nafikiri wasanii wengi hawa wachanga wanamuongelea hivyo Mwasiti, yani ni mtu ambaye anasupport hata kwenye mitandao ya kijamii utaona anawasifia wenzake na vitu vya namna hiyo.
Absolutely.
Kwako experience ikoje, na hasa kadri unavyoendelea kukua na kufanya vizuri kama hivyo unapata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa, ikoje mapokeo kwa wasanii wenzako wa kike?
Kwa kweli siwezi kujua sana kwa upande wao, lakini naweza kusema kwa labda ambao wamesha ni approach labda wakani encourage na wakanipongeza, wapo ambao wamefanya hivyo, ikiwemo dada Mwasiti, Mimi Mars. Kwa hiyo kuna watu kabisa ambao tayari they've approached me and they told me kwamba we see what you're doing, congratulations, and I really respect that.
Na kuna watu ambao pengine wakati unaanzaanza career au kabla ulikuwa unatamani kwamba siku moja nikiwa kama huyu hapa kibongo bongo yani, lakini kwa jinsia yako ya kike.
Totally. Nafikiri hayupo sasa hivi kwenye industry.
Sasa hivi hayupo.
By that time unaanza kwamba natamani niwe kama huyu hapa. Kwa wadada ambao uliwakuta.
Okay, actually kwa wakati na kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, lakini sikuanza kuangalia kwa Tanzania, nilianza kuangalia mbali kwanza.
Okay.
Lakini kwa Tanzania naweza nikasema nimpe tu maua yake Vanessa Mdee kwa sababu
Asante sana.
Nakumbuka mara ya kwanza yani nilikuwa nakusikiza nikuone, je, utasema uongo?
yeah.
Sababu mara ya kwanza ukija 360 ulimtaja Vanessa.
Nilisema
Ya, na kwa sababu zamani tulikuwa kila tukikuona tunamuona Vanessa. Kwa unavyoimba, unavyocheza, yani tunamuona.
Na kuna watu ambao bado wanakuwa katika social media na sehemu tofauti tofauti wanafanya hiyo comparison. Nafikiri kuna wengine they are coming from a place of hate. Yani wanakuja yani, unataka kuwa kama, no, no, relax, relax.
Unataka kama Vanessa.
Na waelewa kwa sababu hawana point of reference.
Yeah.
Yes.
Najua Vanessa had her own style na energy na personality, which alivyoondoka they don't get that. Sasa walivyoona kwamba kuna vitu kama hivyo vinatoka kwa mtu mwingine kama mimi, sasa kuna watu wengine they appreciate na wengine they just hating. Relax, Vanessa will always be Vanessa, and mimi it's my time, deal with it.
Yeah.
Sawa, okay. Tukiwa ndo tunaondoka na kama tulivyosema Mama Malkia ndo wakati wetu na tumetoa zawadi nyingi kwa Mama Malkia.
Yeah.
Nadhani na wewe hii lengo lako ni kutupa zawadi Mama Malkia.
Yeah, kabisa. Hizi ni zawadi zangu ambazo nimezileta personally.
Aha.
Yeah.
Okay. Sasa kuna mtu amenitumia message hapa anauliza kuhusu kucha zako.
Hiyo ni message au ni yangu?
Zimefanyaje?
Kuhusu kucha.
Zimefanyaje?
Anauliza, anauliza anafuaje, sijui anafanyaje. Hebu waambie
Mbona siku hizi mambo yamerahisishwa sana? Mbona hatuko analog?
Ndo uwape hiyo elimu sasa.
Tuko digital, you know? Kwanza kabisa kuna unaweza ukakuta siku hizi kuna kucha kama hizi za kubandika na kutoa. Yaani unaweka tu na kutoa.
Nakubali. Ndio hicho nilikuwa nataka useme sasa hicho.
Hiyo ni kubandika na kutoa tu.
Yeah, unatoa, unatia gundi, unabandika, vitu kama hivyo. Lakini vile vile hata ikiwekwa ile kwa muda mrefu, kuna washing machines, kuna vitu vingi, you know, you can, mtu anajiuliza unakulaje jamani, kuna cutlery, kuna vijiko, kuna uma, kuna
Yaani akitoka hapa anaenda kutoa.
Lakini wewe Msukuma, ugali unakula kwa kijiko.
you guys don't. Ndio maana nakwambia ehe, kama hivyo.
Sawa, lakini hizo hapo ni zile ambazo hapo ukiondoka unaenda unatoa, ukienda labda kwenye kipindi kingine unabandika zingine, uwezi
Yaani siku hizi mambo Sasa kidogo kwa sababu ya muda, lakini hiyo technology tumeshafika.
ungeweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo watu ambao hawajui, na wengine wengi sometimes wanakuwa ni wanaume, hawajui kabisa, hawaelewi.
Abu ndo kanitumia message hapa, mtu anaitwa Abu anauliza.
Unaona? So I'm right. Mwambie Abu vinaweza kutoleka hivi, karudisha.
Yeah. Kwa hiyo na yeye ampeleke tu mke wake aweke, vinatoka sawa. Ndio tunamaliza kwa sababu hatuna mengi ya kuongeza zaidi ya project yako, tushaongea
Yeah.
Yeah, absolutely.
sana.
Yeah.
Ya
So mi ningependa tu kuwahamasisha fans wangu na watu wanaonisikiliza right now. Project zangu ambazo ni 3.3.3 ambazo ziko tatu zimetoka leo. Tukianza na Zinduna ambao video yake inapatikana katika YouTube channel yangu, ambao ukisearch pale Zinduna, Zinduna Phina, Phina ya Phina, unakutana nayo pale, view it, share, comment, show some love.
ambayo inaitwaje?
Na kwenye digital platform zote unaweza ukakuta nyimbo zangu zote tatu, they are available now. Smile, Rara na Zinduna. Lakini Rara pia nimemshirikisha msanii kwenye mabano ambaye ukienda kusikia
Jamani, tusiwaambie wa kike au wa kiume?
wa kiume.
Situambie.
Kwani kuna shida gani?
Haya, sawa basi, tutamjua tu baadaye leo leo.
Angalia anavyotoa macho.
Kwani vina muda basi hivi vya kuficha ficha?
Havina muda, havina muda.
Mbona tutajua tu sasa hivi? Basi sawa, asante sana na tunakupongeza kiukweli.
Tunakushukuru.
Thank you very much.
Sisi tunajivunia sana.
Hongera. Keep it up.
We are very proud of you kwa sababu nimeshawahi kukaa na mtu akisema, yani Sarafina mnavyo
Nashukuru sana.
Hivyo mnavyompush, yani akishindwa.
Awe yeye tu.
Yani akishindwa ni yeye tu. Sasa tunafurahi kuona kwamba hujashindwa.
Kwamba I'm not disappointing you guys.
Unaendelea kuonyesha juhudi zako na kuendelea.
Na mimi nitoe shukrani tu kwa uongozi mzima wa CLOUDS FM, kwa sababu tangia safari yangu inaanza Clouds Media Group, yani uongozi mzima.
Clouds Media, kwa hiyo CCTV utupi shukrani. Ningekutoa sasa hivi hapo.
Nashukuru sana kwa sababu tangia natambaa mpaka naanza kutembea mpaka nakimbia, hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wa Clouds Media, na nimefika hapa nilipo.
Mpaka leo unakimbia.
Media zingine pia zinani support, lakini nyumbani nyumbani, you know?
Nyumbani ni nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Safi sana.
Sawa, shukrani sana Phina, sorry. Mwenzangu sio Sarafina.
Anza upya, anza upya.
Ni Phina ambaye amekuja na project zake tatu ambazo zinaitwa 3.3.3, si ndio?
Yeah, 3, 3, 3.
Naamini sijakosea. Na 3 3 3 hizo ni kwa sababu project ziko tatu na ni mwezi wa tatu na leo ni tarehe 3 na siku ya tatu ya Malkia wa Nguvu.
Ni tarehe 3 na siku ya tatu ya Malkia wangu.
Na mwaka 2023.
Basi mwaka 2023.
23.
Yeah.
Yeah, very convenient.
Basi sawa, tunashukuru sana. Tunaenda mapumziko, tukirudi hapa James atakuwa anakuja kwa ajili ya benchi la ufundi kama muda upo eh? Ndio hivyo.
Muda upo.
Mwasiti, ngoja nisome tena message ya Mwasiti.
Tupa tupa. Anasemaje?
Mwasiti hapa amemalizia kwa kusoma message. Mwasiti, kwa kweli I love you.
Oh,
Sawa. Yani yeah, hivyo amesisitiza tu umeongea vizuri na nini, yeah, you know.
I love you, sister.
Tutarudi.
All the best by the way.
Thank you very much.
Yeah, karibu sana.
Asante. Hey.
Habibi ya nuru.